J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro.
Ya, ni kweli wimbo Mungu ni mwema, wimbo umenisogeza, umenipigisha hatua kadhaa, napata interview kwenye TV kubwa kubwa ambazo zamani, kama jana nilikuwa baadhi ya TV kubwa kubwa, zamani ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana kuingia pale, hata kusogeza pua.
Yeah.
Mtu anakufuata messenger, anakutumia message, anachukua namba yako, anakupigia. Unashtuka, huyu ananitania au ndio yeye? Kwa hiyo kwangu bwana da, katika kari yangu maisha yangu ya muziki imenisogeza sana. Na kama leo tukishinda, na zawadi nimeandaliwa na Ally Kamwe. Siwezi kusema zawadi aina gani, ila na mimi na zawadi na Pacome. Huu mwili wangu utakuwa bango huu. Huu mwili wangu utakuwa bango kwa sababu kupitia yeye nahisi nitatoka sehemu moja nitaenda sehemu nyingine.
Sawa sawa. Sasa hii itakuwa ndio mwanzo wa safari yako mafanikio kwenye career yako kupitia Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Tumeona vijana wengi ambao wanafanya mziki wakiingia ndani ya Dar es Salaam Young Africans kutoa nyimbo za hamasa, baada ya hapo wanakuwa wanatengeneza tayari career yao nzuri ya mziki na wanaenda kufanya mziki wao vizuri.
Ukishatambulishwa na Yanga kama brand ya Yanga, hata ufanye nini nje ya Yanga kwenda na kwa ngumu sana. Tunaona ndugu yetu yule huyo huyo kaenda, lakini sidhani kama, unajua mimi ni msanii, mimi ni mwanachama hai na kadi yangu, mimi ni shabiki. Kwa hiyo ninachokiimba naimba kutoka moyoni, situngi tungi tu, yani kusema nachukua hili na lile, naimba kitu ambacho nakijua na kichwani kwangu nakifikiria vizuri. Hususan hii issue ya Pacome, studio naimba nalia bro. Naimba kwa uchungu. Ana ubongo mguuni, akiterezaga kama sabuni.
Pacome, Pacome,
Profesa boli huyo, analijua boli huyo, kichwani kwake ameweka brichi, nusu Zidane nusu Luka Modric.
Pacome, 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 Pacome.
Kwa uchungu nalia studio bro. Mungu katia heri yake shani, nimesogea kwa walau 5%. Zinatakiwa ziwe 40. 40 iweje? Lazima tumkamue huyu Mwarabu mundani. Yaani wewe Mwarabu akikamuka tu ndani, na uhakika hata interview itafika mbali sana.
Sawa sawa. Sasa kijana bwana amefanya ngoma kali sana, ngoma ambayo mnafurahi nayo siku ya leo. Wewe umeipokeaje ngoma yake? Lakini pia siku hii ya leo, siku muhimu sana kwenu Dar es Salaam Young Africans kwenda kuhakikisha mnapata alama tatu ambazo zinawezesha kwenda hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League. Pia umeipokeaje?
Bwana, kwanza mimi naongea haki lillah kutoka moyoni. Naitwa Asmani Likomile Mwaisa from Mbeya. Mimi nilivyokuja MC Mbogo nilikuwa simjui. Na mimi nilipewa fursa kama aliyopata MC Mbogo Yanga walivyokuja miaka 89 kule Mbeya. Nilivyofika nikasikia hii ngoma. Nilivyoisikia hii ngoma nikaambia mdogo wangu, kaza, hii ndio yenyewe. Mimi bahati mzuri nikapewa kijiti kuwa kama ndio MC wa maiki ya kuwa na ile ngoma. Nikaambia mdogo wangu, hii ngoma ndio ya kutembea nayo, hii ngoma ndio tutamsha nayo mwanzo wa bango mpaka mwisho wa bango.
Bango.
Tutatembea na hii ngoma kwa sababu mimi nikiwa kama MC Mwaisa kutoka Mbeya, Mbogo MC Mbogo umenifurahisha. Yani sina maneno mengi ya kuyaeleza kwenye maiki kwa sababu kila kitu umekieleza kuhusiana na nani na Pacome. Sisi ni burudani tu. Jazakallahu khairi, jazakallahu khairu. Tunamuombea Mwenyezi Mungu, tunamuombea Mwenyezi Mungu hii leo tushinde, hii ngoma itatembea. Na ninaamini huyu dogo ana kipaji, ana kipaji, ila wakati wa Mungu ndio wakati wenye majibu. Huenda hii ikawa ni sehemu ya njia ya yeye kusafiri kufika kule ambako anataka kufika kupitia usanii wake. Nasema hivi kwamba dogo amefika, bado hajafika, anahitaji support zenu. Mimi nashukuru kabisa nyinyi kama waandishi wa habari ndio watu pekee ambao mnaweza mkamfanya huyo dogo kumtoa nyuma alikokuwa, kumweka barazani ili aende. Kuna wakati media kama nyinyi mnaweza mkamsaidia. Yeye mwenyewe ananiambia nyinyi Mtita mjamwacha toka soda shilingi 300. Leo mnakuja
Na 3000 ya soda.
leo hii mnakuja kumuoja at least kama kunaanza kupambazuka hivi, tunategemea Mungu akileta heri zake, aimini yani dogo afike mbali, kwa sababu amehaso na tunaamini hiki ni kipaji chake. Ipo siku Mungu atam. Mimi binafsi baada ya kuisikia ngoma yake ndo nilimfuata dogo nikamwambia dogo nitupie klipu na itupa Mbeya kwenye redio zote za Mbeya zitapigwa. Na nimemhakikishia yeye mwenyewe, nimemwambia redio, kwa sababu naongea na watangazaji vipindi vya michezo zaidi ya redio tatu Mbeya. Naambia mwanangu anapiga Pacome tu, zua zua, Pacome zuzua, Pacome zuzua. Ah, amepaka bleach huyo, Pacome zuzua. Dogo mwamba, dogo anajua, dogo aigizi, dogo ulimi wake utelezi kama kalabamia anateleza nazo tu.
Walete hao, walete hao.
Na usongo nao.
Walete hao Waarabu.
Tuna usongo nao.
Wameatimba kwa Pacome.
Tuna usongo nao.
Eh bwana, mechi saa 1 hapo.
Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari kabisa. Mbogo MC ndo huyu hapa. Goma kali Pacome. Leo kwanza Pacome, Pacome sio kipacome, tunaendaje leo kiache kupaka bridge? Tunaona leo matokeo yanaenda kwa vipi?
Kwanza labda nitoe ushauri kwa mdogo wangu. Nyimbo imetoka, tumeikubali. Mimi usimjui. Nimejua naye pale siku ya uzinduzi na akanipoint, mbe brother, kila interview mimi naomba tuwe wote. Umeelewa? Asivimbe kichwa. Nyimbo imeenda, aumize kichwa, vitu vingine viendelee. Lakini kuhusu siku hii ya leo, 99% ni ushindi. Yaani matokeo yote ni moja tu, ni ushindi. Hakuna swala la draw wala sare. Yaani atatueleza zile tatu alizipataje Uarabuni. Umeelewa? Ndio maana tumemtwika mzigo mkubwa Pacome.
Pacome Profesa.
Umeelewa? Kuna vionjo fulani ameviacha huyo. Anasema kwamba ana macho kisogoni Pacome.
Ya. Pacome ana sifa nyingi sana huyu mchezaji. Eh bwana brother.
Naam.
Ana speed mita kifuani huyo.
Pacome
Ana thermometer makwapani.
Pacome.
Asante sana.
Eh bwana
ana mguu wenye ubongo, ina maana unafikiria mguu nipeleke wapi ngoma hii?
sijui lele. Alafu huyu Pacome ni pweza. Katikati akicheza, anacheza chezi.
Acheza.
Yani kila kitu anacheza,
Anacheza pembeni, anacheza chezi.
Anacheza.
Kushoto anacheza chezi.
Anacheza.
Magoli anafunga afungi.
anafunga.
Anafunga.
Pacome pweza. Pacome pweza.
Ana ubongo mguuni.
Pacome akitelezaga kama sabuni.
Pacome.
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 Profesa wa boli huyo.
Pacome.
Pacome.
Analijua boli huyo.
Pacome.
Ni kwake ameweka blichi.
Pacome.
Nusu Zidane nusu
Nusu Modi.
Modric.
Modric.
Pacome.
Pacome Zuzwa. Pacome Pacome Pacome
Zuzwa. Zuzwa. Zuzwa.
Pacome Pacome
Zuzwa. Zuzwa. Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza.
Mashallah.
Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata, yani ni mtu mwengine. Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane. Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu.
Oya, fresh mwanangu, poa.
Shukrani sana.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.